Crazy Rocket now available on PMBet.
Hiyo ni lazima wawe na discipline kujaribu kufanya rotation na kuweza kubakiza baadhi ya wachezaji ili kupata energy kubwa na kuweza kwenda kupata matokeo. Hali kadhalika Simba Sports Club Jumatano wana game ngumu ambayo inakwenda kujaribu kuwaonesha picha wanakwenda wapi, nini ambacho wanahitajika kufanya. Kwa hiyo yote naamini kabisa ni plan za walimu. Ni ukiangalia vikosi vyote viwili Simba na Yanga walikuwa wote hawana performance nzuri katika mechi zao.
Anazungumzwa Jonathan Ikangalombo, tayari gari ishawaka.
Mimi bado sijaweza kumpa nafasi, lakini ukimwangalia ni kama vile Elie Mpanzu pindi anaingia Simba alikuwa tempa yake iko chini. Kwa hiyo sasa hivi umemwona Elie Mpanzu amerudi kwenye performance, wameshaelewana mikimbio na wachezaji wenzake pale juu. Kwa hivyo hivyo mimi naamini hata Jonathan Ikangalombo atapata nafasi ya kuweza kuelewana vizuri na wenzake. Kikubwa ni chemistry, nafikiri ndio bado fitness.
Sasa maana yako unataka kusema kwamba hivi sasa Mpanzu ni bora kuliko Ikangalombo.
Yep, ukiangalia ni lazima ukili. Kuna vitu vingine sio lazima mtu akushikie fimbo kuweza kukiri kwamba ukimwangalia Ikangalombo, ukimwangalia Elie Mpanzu, Elie Mpanzu gari limewaka. Ikangalombo bado anajitafuta kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wote walikuwa wanatumika kwenye klabu moja, kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ukiwaangalia ni jinsi gani ambavyo vipaji vyao walivyokuwa wanavionyesha kwenye timu zao ambazo walikuwa wametoka awali. Ukiwaangalia unaweza kuona kabisa kwamba kwa sasa hivi Elie Mpanzu Simba anafanya vizuri sana kuliko Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo muda bado, hii ni mechi yake ambayo inahesabika, hii ambayo leo amecheza, na ni mchezaji ambaye unamuona ana kitu atakuja kuofa ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Japo yaliwahi kusema kwamba Abubakar Salum Sure Boy licha ya kuwa Young Africans anaanzia benchi, lakini akienda Simba Sports Club moja kwa moja katika first 11. Unamuona hizi game mbili amepewa game time, yanayosemwa yana uhakika na performance yake umeionaje?
Mimi naamini kuna sometimes kuna maneno ya kishabiki ya Simba ya Yanga, huwa hivyo vitu mimi huwa sipendi sana kuviongelea. Mimi huwa nimenyooka sana katika mpira. Sure Boy ni mchezaji mzuri sana. Jonathan ni ukimchukua Jonathan Mkude, si ndivyo? Alikaa sana nje, lakini game moja tu ambayo tulikuja kumuona alicheza na klabu kubwa, si ndivyo? Orlando nini Mamelodi, akaja akaonyesha performance, kila mtu alipiga kelele kwa kile kiwango ambacho alikuja kukionyesha. Kwa hawa ni wachezaji wazawa ambao wana mpira wao wa asili, ambao mimi naamini kabisa ni vipaji ambao mpaka sisi wenyewe wa Tanzania tunafikiri kabisa kwamba wale ni watu muhimu sana katika taifa letu. Tunajivunia kuona namba 6 wazuri ambao mimi naamini hata leo Mkude ukimwamsha usiku nenda kacheza atakuofa kitu kizuri. Kwa yote kwa yote mimi naamini Sure Boy kitendo cha kusema kwamba eti kutoka Yanga Simba naingia moja kwa moja ni maneno, inategemeana huyo Sure Boy yupo kwenye wakati gani. Anaweza kwenda kufit namba, lakini yupo kwenye wakati gani? Kwa sababu wachezaji wetu wa Kitanzania huo kama vile homa za malaria, leo yuko juu, kesho yuko chini. Kwa hiyo usipende kumpa mtu sifa sana wakati labda amedrop kiwango au labda yuko juu. Ni kweli anaweza kuja Simba na akakuofa kitu kizuri. Yote kwa yote mimi huwa maneno ya mashabiki, kila mtu huwa anavutia kwenye timu yake, lakini je, tuangalie haya maneno yana uhalisia? Ndio unaweza kweli kuongea na ukajaribu kutoa point kwamba kwa Watanzania ambao wanakwenda kusikiliza au kuona clip hii ambayo tunaongea.